Asifiwe. Kuna mama mmoja alitaabika kwa siku nyingi sana na shida zake, alijaribu kutafuta mali anaweza pata suluhisho, alishinda kupata. Lakini kuna siku moja Biblia inaniambia Yesu Kristo alichukua njia, alikuwa anaenda mahali fulani, na huyo mama kwa vile alikuwa amejijua, ameshatafuta matibabu kwa njia yoyote, lakini alikuwa hajapata. Na kuna sifa fulani alikuwa amesikia sababu ya huyu Yesu Kristo alikuwa anapita hiyo barabara. Biblia yangu inaniambia alisema ndani ya moyo wake, alisema ndani ya moyo wake, wacha niamke na niende nikashike pindo la vazi lake tu na nitapona. Baadhi ya sisi wenye tunakusanyika hapa, kitu inatukosa zaidi, na tukiendelea hivyo 14 days inaweza kukuishia kapa. Unatoka kwako haujasema kitu ndani ya moyo wako. Huyo mama alikuwa determine, alisema ndio journée yangu ya mwisho hii, so haijalishi hali niliyo nayo, nikiomba ruhusa hawezi niruhusu sababu natokwa na damu. Basi akasema inabidi nitumie nguvu, nijifofile katikati ya watu, niende nimgusi. Yenye nimuponya sio sababu aligusa, yenye itakuponya sio sababu nakuja leo hapa. Qu'est-ce que tu dis dans ton cœur? Ni nini unatarajia upate leo? Ama unakuja na mazoea na miguu yako inauma, tena utoke inauma. Unakuja na tumbo yako inauma, utoke na tumbo inauma. Haujachoka? Determination yako itafaire uarashe kitu fulani leo. Utayari wa roho yako itakufanya uarashe kitu fulani leo, hapana kesho, kwa sababu uko na leo tu, uko na leo tu. Ama utoke unapona, ama utoke uko délivré, ama utoke hivyo hivyo. Tout dépend de toi, tout dépend de toi, ta détermination et ta foi. Imani yako iko wapi? Leo nimetumwa nikwambie hivi, ni siku ya vengeance. Leo ni siku ya vengeance. Mungu anakuja kujivenger na enemi wako. Na kama hii neno ni yako, ningekuomba ushangilie. Ni vitu mbili Mungu atafanya leo. Kitu ya kwanza, Mungu anakuja kujivenger na waenemi wako, kwa sababu mateso yako pia inamfikia na yeye. Anadeside akuja ajivenger sasa. So nitakutaarifu kwa kitu kimoja.
Adui wako anakuja kuwa adui wa Mungu. Wowote mwenye kuzuia maendeleo yako na mafanikio yako ametangaza vita na Mungu. Sasa Mungu anaamua kuja kufanya vengeance. Hapa kuna ole kidogo. Adui yako anaweza kuwa babako mdogo, usishangae unamuzika. Anaweza kuwa dada yako, usishangae tunamuzika. Usikimbilie kupiga makofi tafadhali, ngoja nikufasirie, itafanyika. Kuna siku moja nilikuwa naomba vengeance. Nani anatesa familia yangu? Mungu ananiletea picha. Ambia Rene, unapenda vengeance? Naambia ndio, ndo huyu. Nilistuka nikamwona, nikalia Mungu hapana. Ati hapana kwa nini? Uko naomba na hauko décidé. Parce que kama unaniomba kitu, amini kama nitakifanya. Nikamwambia Mungu naomba aokoke. Basi ni muhimu kwangu. So roho ya utu tena ikanishika. So wakati utakuwa unaomba vengeance, usistuke kuona mtu mwenye kufunga maisha yako ni mtu wako wa karibu na analala. Sois sûr de ça, kwa sababu upanga utapita, wowote atakuwa wima ataanguka. Ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, Mungu anasema leo anakuja na anaamua kukurepositionner. Kukurepositionner. Wakati tutaanza mahubiri, tutaona game ya shetani, michezo ya shetani. So kuna mahali Mungu alikuweka kupitia michezo ya shetani akakuweka kando. Mungu anasema anakuja kukurudisha kwa hiyo nafasi. Kwa hiyo hiyo nafasi anakuja kukurepositionner. Ni siku ya leo, hapana kesho. Believe it. Na kwa amini ni siku ya leo. Amini ni siku ya leo. Ni siku ya leo. Ngoja twende tusome Biblia ndani ya kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 28 3
28.
3.
Tusimame kwa kuheshimu neno la Mungu. Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa na uzao wa tumbo lako, na uzao wa nchi yako, na uzao wa wanyama wako wa mifugo, wa maongeo ya ng'ombe wako, na watoto wa kondoo zako.
Ruka 7.
Naruka 7.
Ndio.
Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako, watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Amen.
Amen. Tuko natembelea somo yetu inasema kutembea mbingu ilizo wazi. Tunaongelea juu ya mbingu iliyo wazi. Wakati tunasema mbingu iliyo wazi, kuna baadhi ya vitu vinafatana na mbingu iliyokuwa wazi, na kuna baadhi ya vitu vinafatana na mbingu iliyofungwa.
Wakati tunasema mbingu iliyokuwa wazi, kuna maalama fulani inaambatana na maisha ya mtu ambaye mbingu iliyo wazi. Tunaona neema inatiririka kwa maisha yake, tunaona favor iko juu ya maisha yake, baraka ya kiroho inadhihirika pia baraka kuwa ya mwili.
Amen.
Lakini ningependa kuambia mtu mwenye ako hapa, mwenye mbingu zake zimeshakuwa wazi, ama ambaye anatarajia mbingu zake zikuwe wazi, elewa na ujue kitu kimoja: mbingu kuwa wazi juu ya maisha yako inaleta maadui. Mbingu kuwa wazi juu ya maisha yako inaongeza maadui. Yoyote ambaye anatarajia kuishi katika maisha ya mbingu iliyokuwa wazi, destiny yako iangae, nyota yako ibaki inang'aa, jua ya kama utakuwa na maadui wengi sana.
Haleluya.
Singependa nipite kimya hapa, kwa sababu mtu yoyote anaishi maisha yenye mbingu iliyokuwa wazi eko mkomba kila siku. Juu garde mbingu ikuwe wazi inakuomba nguvu, na juu ifungue pia inakuomba nguvu. So wakati inafunguka utakutana pia na maadui wenye wanakungojea mwiyo stadi yenye umefika. Iposa mtu akikuwa hapa akianguka hakuna makelele sana. Akikuwa hapa akianguka makelele yanapanda juu. Pia tena ukipanda ukianguka makelele itakuwa kubwa. So komba iko mkila stage.
Amina.
Tusiombe na kufurahia mbingu zetu zifunguke, lakini tujitayarishe pia kuongeza uwezo na nguvu juu ya kupambana na vita ambavyo tunavikuta katika ule ulimwengu wakati mbingu inafunguka. Kuna baadhi za vita utazifesi wakati mbingu zako zimefunguka ama bado. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vita ya kwanza ningependa kuambia ndugu yangu ako hapa, ni vita ya damu. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu yako ikuwe wazi, mbingu yako ikuwe inafungwa, vita ya damu utakuwa nayo. Haijalishi Mungu anakuinua kiwango gani, haijalishi mbingu inafunguka level gani. Unaonanga wa malaika wanapanda wanashuka, lakini jua kama vita za damu zitakufata tu. Le combat du sang. Ningependa nigusie kidogo juu ya vita za damu, kisha tutaruka. Na wazia damu tulio nayo sio yetu. Mimi na wako hapo, damu ulio nayo sio yako. Kuna vitu ama damu ulio nayo uliirithi. Ni wakati baba na mama walikutana, kila mtu alitoa share yake na ndio ikakufanya wewe. Kumaanisha ni sehemu ya damu ya baba na sehemu ya damu ya mama ndio inakufanya wewe, sio yako. Na mama yako na baba yako pia naye aliundwa na damu ya baba yake na mama yake. Wale nao pia waliundwa na baba yao na mama. C'est toute une chaîne, ni chaîne nzima. Sote tunajikuta na damu yenye sio yetu. So hizo vita za hiyo damu zitatufata, haijalishi wapi tutaenda. Wakati mtu ako na damu, kuna mistari fulani ya damu. Damu huwa iko na kinywa, damu huwa iko na sauti.
Damu huwa inaongea. Iposo ukisoma kitabu cha Genesis 4:10, Mungu anamuuliza Kayen, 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 où est ton frère? Kaka yako ama ndugu yako ako wapi? Akamwambia, suis-je son gardien? Kwani mimi ni mlinzi wake? Akamwambia, nimesikia sauti ya damu ya kaka yako inalia. So damu huwa inaongea, damu huwa inasema, na damu uliyokuwa nayo huwa inasema, huwa inaongea.
Come on.
Ukisoma kitabu cha Ebrania 12:28, Biblia inasema damu ya Yesu Kristo yananena vema kuliko damu ya Abeli. Kumaanisha damu huwa inaongea na huwa inasema. Kama damu ya Abeli wakati iliuawa ilikuwa naomba vengeance, lakini damu ya Yesu Kristo ilikuwa inasema, Baba uwasamehe, maana wajui nini wanalolitenda. So damu huwa inaongea. Hatujalishi, hatujui damu tuliyokuwa nayo inaongea vema ama inaongea vibaya, inaongea baraka kwetu ama inaongea laana kwetu. Le combat du sang. Shida damu yenye tulirisi hatujui kwenye ilitoka ilifanya maagano gani, hatujui kwenye ilitoka ilitumikia nini ama nani. Hakuna agano yote inafanyikanga bila damu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna agano inafanyika bila damu. So hatujui damu tuliyokuwa nayo imewahi fanya agano na nini, na Mungu aliyekuwa hai ama na miungu. Watu ambao waliturithisha damu yao hatujui walitumikia nini. Ndio maana ukikuta kama kuna kizazi kenye kilisakrifie damu yake, generation yote mzima huwa inateseka. Juu ya nini? Juu tu ya damu huwa inasema. Damu huwa inakurudisha na kukumbusha kama wewe ni wao, wewe umesha kizazi chenu kizima. Kuna mzee, kuna kipindi ukoo wako uliwahi sema, kizazi changu, damu yangu, kuna agano fulani nimefanya na wewe, munipee nguvu nikuwe maybe chef coutumier, munipee nguvu maybe nitawale mgini fulani, lakini na mimi nawaambia generation yangu kuna maviwango haiwezi fika, kuna magonjwa tu yenye watakuwa na kufanga nayo, watagusa pesa lakini hawawezi demeurer mu succès mu abondance. Na ukiangalia histoire, kakako aligusanga akapoteza, dadako aligusanga akapoteza. So munafikanga munajwiri tu kipindi kidogo et puis inapita. Ile agano yenye walifanya inakufuata juu ya damu. Hata utoke Afrika uende Amerika, damu,
Hallelujah.
damu. Kama uko ndani, uko condamné mu pauvreté, mtu anaweza kukuchukua kusaidie akufanye uishi maisha ya raha. Vile damu iliwahi nenewa umaskini, kuna vitu tu utafanya pale mpaka wakufukuze hiyo mali huko, urudie huko kwenu huko. Pourquoi? Le sang pèse. Kuna mizaa tu utaanza kucheza, wanakuoa mzuri, pepo tu fulani tu inakuingia tu, unaanza tu matabia fulani na wanakufukuza, unarudia kufanya nini? Kukale kasoko kakule kamwisho kwenu tena unaanza kuona mwanga, mais kuko force fulani na kuretirer, c'est le sang.
C'est le sang. Ugomvi wa damu. Unaweza kuwa Mungu ashakuinua mhuduma, unapikana mangumi, wakikwambia hadithi ya babako ya kambo yake alikuwa kakacheka, unapikana mabox, pasteur aokoki, ukimfuata ni mangumi. C'est le sang, ni damu. Biblia inasema ndani ya kitabu ya Chronique 29:9-12, Chronique 29:9-12, tunaona ugomvi fulani ama shetani akainuka juu ya kugombanisha damu fulani. Biblia inasema kuna kipindi ilifika Israeli ikatawaliwa na reine ambaye anaitwa Atali. Atali ni mtoto wa Jezabel. Jezabel wakati alifariki, huyo mtoto aliacha akaenda akaoa, akamchukua Atali. Atali pia naye alizaa. Wakati Atali alizaa, Mungu alikuwa ameshaleta hukumu juu ya nyumba ya Akab, juu ya nyumba ya Jezabel kwa kukonduire Israeli kuabudu miungu. Mungu alinena kupitia kinywa cha Eli kama watakufa, na wakati waliwaua, Biblia inasema kulibakia huyo mtoto mmoja wa Atali ndo alianza kudirige hiyo Israeli. Wakati ilifika muda na huyo mfalme naye pia akauawa. Biblia inaambia Atali alisimama akaona vile mtoto wake ameuawa, anasimama aende amwage damu, apoteze kizazi chote cha ufalme. Huyo ugomvi unatokana na nini? Huyo ugomvi unatokana na damu, sababu damu yao ilikuwa imeshatabiriwa, damu yao ilikuwa na urithi fulani ya kifalme. Atalia alisimama, aliua watoto wote wa kifalme, lakini Biblia inaniambia kuna mama mmoja aliingia kwa nyumba ya kifalme akachukua mtoto mmoja akamficha. Kisha ya miaka kadhaa akamtoa huyo mtoto, na huyo mtoto akakuja kurenye, na ndo Atalia alipoteza maisha. Komba ya hiyo kizazi ilikuwa ni shetani aliinuka, alipenda atoshe race royale. Juu ya nini? Hata kuja kwa Yesu Kristo kusipatikane, kwa sababu walikuwa na hiyo damu royale, lignée royale, ilibidi watoe kizazi chote. Damu yako inaweza kuletea vita. Le combat du sang. Damu hiyo ni piège shetani huwa anapiège nao wanadamu. Ni piège kubwa sana ya shetani. Damu inatuzuia kujui, kufurahia vizuri. Ugomvi wa damu. Kuna kitu kingine ningependa nikwambie, kwa niko nakuongelea juu ya mtu yoyote ambaye anatamani miguu zake kuwe wazi na zenye siko wazi, anabidi ajiprepare kukomba. Na hizo mapiège shetani huwa ako nazo za mingi sana za kupiéger nazo wanadamu juu ya kuwaretirer na kuwafanya wasiishi vile Mungu anataka. Hiyo matarajio Mungu anapenda ufike, kwa sababu lengo ya shetani sio kukufanya tu utende dhambi, ni kitu ya chini sana kwa shetani. Kutenda dhambi haiko ndo cible ya shetani, no. Parce que ukitenda dhambi kuko possibilité ya kutubu na unarudia tena, so sio cible yake kubwa. Cible ya shetani ni kukufanya wewe usitimize tu mpango wa Mungu. Wakati péché inajienchaîner, unaanguka, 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 yeye anapenda Mungu akuteme.
Yes.
Wakati Mungu anakutema ndio anakuwa na access kunafsi yako. Basi ukitenda dhambi hajamaanisha Mungu anakuacha. No. No. Mungu hakuachi sababu unatenda dhambi. Tuko na relation mbili na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na relation mbili na Mungu. Kuko intimité na Mungu, sawa, kuko communion na Mungu. Mtoto wako akifanya dhambi, akifanya makosa, aachi kuwa mtoto wako. Aachi kuwa mtoto wako. Lakini anavunja communion na wewe. Kuna vitu yenye hawezi fikia, kuna access yenye hawezi kuwa nayo kwako. Kama ni nguo ya Christmas hawezi mnunulia. Sababu gani? Juu ya punition alifanya mabaya. So dhambi yetu inatuima hiyo paa ya intimité sisi na Mungu, lakini tunabaki wana wake. Ndio kumanya wakati tunafanya dhambi hatumupokei tena kuwa Bwana na Mwokozi wetu. Hapana, tunatubu tu, tunakuwa wana wa Mungu tukimpokea. Lakini tukifanya dhambi hatuendi tena watubatize tuamini ndio tukue wana wake. Tuko tu wana wake.
Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Komba ya pili, kando na damu, mnisaidie tu kidogo niongee kweli, me takuwa na mipaka mu maneno yangu. Piège ya pili ya shetani ni piège ya sex. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ndani ya kitabu ya Proverbe 5:3, Proverbe 5, Methali 5,
Methali 5
Methali 5:3, uruke 5, uruke 7.
5:3-7. Maana midomo ya malaya hudondosa asali, na kinywa chake ni laini kuliko mafuta. Tunaruka ngapi?
7.
Tunaruka 7 katika jina la Yesu. Basi wanangu, nisikilizeni sasa, wala msiache maneno ya kinywa changu. Amen.
Amen. Ni piège ya sex. Shetani huwa anapiège wana wa Mungu, huwa anapiège wanadamu. À part damu, c'est le sexe. Methali anatuambia ni shauri wa Bwana mwana. Anaambia usikaribie nyumba ya malaya. Mfalme anatuambia kwa sababu gani? De peur que tu ne livres ta force, ta vigueur. Kwa sababu gani? Kwa kuhofia usipeane nguvu yako. Kwa kuhofia usipeane uwezo wako. So kupitia kukaribia nyumba ya malaya na kuungana na yeye, ndugu yangu, ningependa nikwambie kuna piège kubwa shetani wanatega wana wapo. Sex iko au-delà na plaisir physique. Sex iko au-delà na furaha ya kichwa. Ni kitu kwanza iko spirituel. Sex munapita matransfert sana. Kusex ni canal ya transfert, ni canal ya kupeana na kurecevoir vitu. Na hapa shetani wanapiège sana watu kupoteza vitu ama kupokea vitu. Unaweza pata uchawi kupitia tendo la ndoa. Unaweza pata umaskini kupitia tendo la ndoa. Mungu hajaumba mtu juu akuwe maskini. No.
Mungu hajaumba mtu cha kuja ateseke. Kila mtu ako na mission yake. Shetani huwa anapiège watu kwa sababu gani? Kuko canal ya transfert, kuna mikono. Biblia inasema Agano la Kale walikuwa wanawekea mtu mkono, kisha wanawekea mnyama. Zambi ya huyo mtu inaenda kwa mnyama, ndo anaenda kuunguza sasa huyo mnyama. Kumaanisha nini? Wanamtoa zambi huyu, wanamweka mnyama, zambi ya huyu inahama kupitia mikono. Mikono pia ni canal ya transfert. Kama unatuambia usikubali kila mtu kukukutekea mkono, ndo maana yake ni mikono, ni canal ya transfert. Canal ya pili ni damu, canal ya tatu ni sex. Mais sex iko très puissant. Sio kila mtu wote ako naturel kama wewe. Sio kila mtu wote ajui vile dunia ya kiroho inaendelea kama wewe. Wewe uko innocent, wewe uko innocent, mais kuna watu wanajua vitu kabla wafanye vitu. Maisha mengi yenye uko nayo, kuna mali walikutriquer tu, kuna mali ulikuwa triqué, ndio maana leo unaishi hivi. Kuna vitu ulipeana, kuna mlango alifungulia mtu, ndio maana akaingia na akachukua nyota yako. Sex ni porte kubwa sana, ni canal ya transfert kubwa sana, tena sana. Unaweza kufane, unaweza isha, unaweza poteza kila kitu, unaweza chakala, unaweza kosa éclat kama ulikutana na mtu anajua nini alifanya. Kuna watu wanasoma nyota za watu, kuna watu wanatajirikia kupitia bahati za watu, kuna watu wanainua vitu zao kupitia nyota za wengine, na canal kubwa wanatumia ni sex. Anaweza tuma mtu alale na wewe tu, na yeye anakuja kulala na huyo mtu basi, sio yeye tu alale na wewe, hapana. Basi wakati unalala na mtu, kuna vitu alipata na kuna vitu ulipata, kuna vitu ulimpea, kuna vitu alikupea spirituellement, upende usipende. Wakati ule mtu anaenda déjà, kuko attachement ya wewe na yeye. Biblia inasema wakati Sisemu alimuona Dina, Bwana Yesu asifiwe. Wakati alimuona Dina akalala naye, nini ilifanyika? Nafsi yake ikakuja kuwa attachée kwa Dina juu tu alilala naye. So kupitia kufanya mapenzi na Mungu, kuko attachement ya nafsi, kuko attachement ya vitu, unampea access kwa maisha yako. Anaweza kukumanipulate vile anataka, kama tu anajua nini alikuwa anafanya. Ndo anamwambia huyu, usikaribie nyumba ya malaya. Kwa sababu gani? De peur que tu ne livres ta vigueur. Unaweza tajirisha wengine. Kuna mtu anaweza kuja, unakutana na yeye, anatoka na utajiri wako, yeye ajui, lakini huyo mwenye anakuja kulala na yeye anamsoma, anampea pesa mingi, yeye ajui, wanachukua ndo nyota yako. Mungu alikugusisha pesa sana, lakini nyota yako iliachanga kwa hoteli fulani. Hata nyota ya bibi yako iliachikanga kule, paske wewe na yeye mko déjà mwili moja, na mtu akikutana na wewe anakutana direct na bibi yako, ako na accès ya kumanipuler hata huyo bibi yako. Juu ya nini? Wewe na yeye mko mwili moja. Faire attention sana, très attention. Sex ni canal ya transfert kubwa sana. Mais leo Mungu alisema anakuja kukurepositionner. Leo Mungu anakuja kukurepositionner. Ndio walikutriquer, ndio walifanya vitu mbele wakuja kutane na wewe. Kuna vitu walienda nazo, kuna bahati walienda nazo, kuna utajiri walienda nazo, wanatajirika kupitia nyota yako. Mais today, leo Mungu anasema anakuja kukurepositionner. Utachukua nafasi yako. C'est maintenant ou jamais. So mtu wote mwenye kutajirika kupitia bahati yako leo amejua anaenda kuwa maskini, Leo hatujui anaenda kuhangaika namna gani. Mtu wote mwenye kutumia akili yako leo hatujui anaenda kuomba aje. Piège ya tatu ya shetani.
Tatu Baba.
Kitu tunapasha tujue, kuna materitoire, kuna mamiji yenye isha kuwa livre kwa shetani. Kuna mamiji na kuna materitoire yenye mbingu zao zimeshafungwaka na kuna malaana iliwekwa pale. So unaweza fika mahali unafanya vitu na asiendeki, sio sababu uko na makosa, sio sababu uko na laana ya damu, sio sababu ulilivre vitu yako mahali, lakini hiyo mahali geographiquement, hiyo partie yenye yuko inafungwa. Kuna materitoire yenye inafungwa tu. Biblia inasema kuna siku wana wa Israeli walikuwa wanatoka Misri wakenda waende Kanaani, wakakutana na kuta ya Yeriko, ilianza kuwaletea uoga, lakini Mungu aliwapea strategy ya kufanya na watambuke. Wakati walitambuka, Biblia inasema Joshua walibomoa hiyo mji. Wakati walibomoa hiyo mji, kuna maneno alisema Joshua, alisema alainiwe mtu yoyote mwenye atakuja na kujenga Yeriko. Akiweka misingi ya kwanza anapoteza mtoto wake wa kwanza, akimaliza na aweke milango anapoteza na mtoto wake wa mwisho. Kuna mfalme aliinuka, aliingia Yeriko, akasimama, akaweka misingi, mtoto wake wa kwanza akakufa. Sio sababu alikuwa na laana ya kizazi, hapana. Ile territoire ilikuwa iko maudit, ile territoire ilikuwa imefungwa, kuna maendeleo haingeendelea ndani ya huyo mji. Wakati aliweka tu hizo fondation, mtoto wake wa kwanza akakufa. Juu ya nini? Kuna neno ilisemwa juu ya hiyo anga. So kuna mahali yenye imefungwa tu, kuna mahali yenye huko ukikaa hautaonaka baraka ya Mungu. Je t'assure. Kuna mahali yenye ukikaa hautaona kutembelewa na Mungu. Sisemi kupata 10,000 shilling, kuvivre totalité ya destinée yako uyote yenye Mungu anataka uishi, hautaishi chuko mahali fulani. Biblia inasema wakati Ruth ako Moabu hawezi kukutanana na Boazi. Ruth ukikaa Moabu, ndio ulizaliwa Moabu, ndio ulikomalia Moabu, ndio unazaliwa Moabu, mais destinée yako haiko Moabu. Ukisema juu ni kwetu nabaki kwetu, ukisema juu nimeshafika unakaa, kuna vitu hautaishingi. Ilibidi Mungu aingilie kati, watu waanze kufariki mpaka wabaki wao wawili, yeye na Naomi, watoke sasa Moabu waende Bethlehemu. Wakati Ruth alitoka Moabu kuingia Bethlehemu, akakutana na mtu wa destiny yake Boaz. Angebaki Moabu, atungemjua Ruth leo, atungemjua. Ni sababu alimove, ni sababu alitoka hiyo mali alikuwa. Kuna mali ukikaa, ukikaa na ukikaa, maisha yako itateseka, utateseka na itateseka. Na shetani huwa anacheza sana hiyo michezo ya kukutoa kwa nafasi yako ya destiny, kutoa na mali yako ya baraka, anakufaire bouger. Inabidi tena neema ya relocalisation ya Mungu ikutoe pale na ikurudishe. Kuna maombi ya kuomba Mungu, mali yangu ya baraka ni wapi? Inapasha kuwa reketi yako kubwa sana. Sino kuna mali utakuwa natumika sana, faida ni kidogo, lakini kuna udongo yenye ukikanyanga, ukifanya hivi yenye uko nafanya hapa, faida inakuja triple kwa triple, cinq triple. Juu ni udongo, favor tu ya udongo.
Leo Mungu ataturepositionner. Kama shetani ashaka tucheza na kutuleta Kenya, tukawazia ndio mali yetu ya baraka, kumbe Mungu anatusubiri Burundi, kumbe Mungu anatusubiri Ghana, kumbe Mungu anatusubiri Ulaya, na wao wanatufungia vitu zetu. Leo Mungu ataenda kukurepositionner. Usihofu, Mungu ako control ya kila kitu. Kama sio mali yako, leo Mungu atakutoa pale. Kama sio tu mali yako, Mungu atakutoa pale, akupeleke kwa udongo wako. Kwa nini aliambia Ibrahim, toka kwa nyumba ya baba yako? Kwa nini? Na Mungu anaweza kila kitu, na Mungu yuko so powerful. Kwa nini asifanye hizo vitu zote alifanya na Abrahamu kule, azifanyie kwao? Kwa nini? La terre n'était pas favorable pour Abraham. Udongo. Lakini kuna habari njema ningependa kutangazia kabla tuingie kwa maombi. Kuna kitu muhimu ningependa ujue na ufahamu, uweke kwa roho yako, na wakati tutakuwa naomba iretentir mkichwa yako. C'est ce qui va te donner la victoire. Ikue kwa akili yako. Haleluya. Biblia inasema taifa langu linaangamia kwa kukosa ufahamu. Na kukosa ufahamu ni silaha kubwa sana ya shetani huwa anatumia. Unaweza kuwa uko na kila kitu, vile tu hauna ufahamu kama unazo, unaweza bakia unateseka. Kukosa ufahamu wa kitu inakufanya ubakie kwa mtumwa. Wakati Biblia inasema nitalijenga kanisa juu ya hii mwamba na milango ya kuzimu haiwezi kuishindwa. Haiko milango fiziki yenye sisi tunaiona, milango tunaifungua tunaifunga. Iko au-delà na entendement ya akili ya mwili. Là on parle des esprits, wanasemelea ni maroho. Mulango huyo haitagombanisha mtu, hii mulango hapo ifunge haitagombanisha mtu. Mais mukila mulango kuko maesprit. Mukila porte muko maroho. Na hiyo maroho ndio inasimama juu ya kugombanisha kanisa. Sio mulango ndio unafunga unafungua, no. Kama hauna ufahamu juu ya hiyo kitu, utabaki esclave. Biblia inasema haijalishi murisi anaishi miaka mingi, kama tu bado angali mdogo, ana utofauti na mtumwa. Unaweza kuwa mrisi, baba yako anaweza fanya kazi na kukuachia pesa, lakini kama hujakomaa hautazitumia hizo pesa. Kwa sababu gani? Kuna sheria imewekwa mpaka ufikishe umri fulani. Hizi zote zenye mimi naongelea ni kazi ya shetani. Tuelewane mzuri. Hizi zote naongelea ni kazi ya shetani. Biblia inasema ndani ya kitabu ya Yohana wa kwanza, 1 Jean 3:8, Biblia inasema Yesu Kristo alikuja juu ya kuangamiza ama kuharibu kazi za shetani. Bwana Yesu asifiwe. Hizi zote na hadisia na kusema ni kazi za shetani, lakini yeye Yesu Kristo alikuja juu ya kuziangamiza. So kama zimeshaangamizwa na Yesu Kristo, Mbona sisi tunaishi maisha yenye haifanani na yenye Yesu Kristo alikuja kutupea? Kama Yesu alishaziangamiza hizi kazi za shetani, pourquoi maeffet négatif iko ndani ya maisha yetu? Walisema utakuwa kichwa, uko kichwa kweli? Walisema utakopesha, hauna madeni kweli? Mbona tu hatuziishi? Kuna kuwa nini? Yesu Kristo alidanganya? Biblia inasema uongo? Kuko shida gani? Ndio maana Gideoni akamuuliza malaika alimtokezea, e Bwana, mbona mateso mingi? Iko wapi miujiza yenye walituambia mababu zetu? Uliwatoa Misri na mkono wako wa nguvu, ulipasua bahari ya Shamu, mbona tunateseka leo? Uko wapi? Mbona msalabani yote alikwisha? Tumuulize Mungu, mbona ulisema sisi ni washindi? Je, maisha yetu ni ya ushindi? Kuko shida, kuko shida. Ngoja niruke hivi vitu yote na nifungie hapa. Naomba watu watatu, watatu tu, watu watatu ni explain yaka kakitu kisha tu. Sisi tulifanyika kuwa wana wa Mungu kwa kumwamini Yesu Kristo. Kumaanisha nini? Biblia inasema ndani ya kitabu ya Warumi 8:1, hakuna hukumu yoyote juu ya huyo mtu ako ndani ya Yesu Kristo. Il n'y a aucune condamnation pour tous ceux qui sont en Christ Jésus. Car la loi, sijui Mswahili niseme nini? Car la loi d'esprit de vie m'a affranchi. Kumaanisha nini? Kama tunakuwa ndani ya Yesu Kristo, tunafanyika kuwa wana wa Mungu. Na hizi laana za damu zinatufuata sababu tuko na mwili. Lakini kwa kuamini Yesu Kristo, hatukuzalika kwa mapenzi ya baba wala mapenzi ya mama wala mapenzi ya damu. Ilikuwa ni decision ya Mungu juu sisi tufanyike kuwa wana wa Mungu. Na hapo Biblia inasema tunafanyika kuwa viumbe vipya. Na hiyo laana ya mababu ya damu haiwezi kuwa na nguvu juu ya huyo mtu alizaliwa ndani ya Kristo.
Yes.
Twende pole pole. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo yote ni position yako spirituelle. Ni vitu Yesu Kristo alifanya kiroho. Ni vitu Yesu alifanya kiroho. Akisema yote imekwisha, hajasema hutahisi njaa, bado njaa unahisi. Mbona yote yalikwisha? Hajasema malaria haiwezi kukupata, mbona malaria inakupata? Kumaanisha yote yaliisha kiroho. So kiroho tuko libre. Pepo haiwezi kukaa ndani ya roho yako. Ndani ya roho yako mnakaa Roho Mtakatifu.
Amen.
Dans ton esprit habite le Saint-Esprit. So kiroho Mungu alikuseti ukakuwa free. Lakini kimwili kuko process. Na hiyo process ndio inatukosa hadi leo. Kiroho Kristo alimaliza yote msalabani. Biblia inasema tumepata baraka. Nous sommes bénis de toutes sortes de bénédictions dans les lieux spirituels. Tumebarikiwa na aina yote ya baraka ndani ya ulimwengu wa roho. So aina yote ya baraka unaijua, sisi wa Kristo tuko nayo. Wapi? Ulimwengu wa roho. Lakini kimwili tunatembea na mguu, kimwili tunalala njaa. Maintenant mtu ndo wako hapa. Wakati Mungu anarévéler kitu, ange na unabii. Mungu akikupea unabii, anakufanya unakuwa responsable wa hiyo kitu. Kikikutukia ni wewe peke. Akikwambia omba sana utakufa, ukifanya uzembe unakufa. Aisha kufanya unakuwa responsable. Anakufanya unakuwa responsable wa hiyo kitu. Ndio maana hakwenda kumshika Eva mkono wakati anaenda kuchuma hiyo tunda. No, walikuwa na information, walikuwa na revelation, tukikula hii tutafanyika vibaya. So utakuwa responsable wa hiyo kitu. So ukipata revelation ya kitu usiseme omba. Mungu anakufanya kuwa responsable. Na Mungu atatufanya kuwa responsable. Atatwambia mulimwengu wa kiroho tumebarikiwa na kila kitu. C'est à nous de faire un travail. Ni sisi wa kufanya kazi. Mungu hayuko mtu anafanya kila kitu peke yake. Kuna uwezo fulani alitupea na anatutrust sana. Hii kazi ya kutoa vitu hapa kusimanifest kumwili ni kazi yako, sio kazi ya Mungu. C'est à toi de le faire. Ukikuwa unapoteza muda ku TikTok ukitarajia maisha yako itabadilika, itabaki vile vile. Ukilia machozi haibadilishangi vitu. Ukichunga muda, muda kazi yake sio kubadilisha vitu. Muda ya kazi ni kubirévéler. Muda kazi yake ni kudhihirisha tu mambo. Kama ulikuwa mjamzito wa mwezi moja, vile muda naenda ndio tumbo itatoka. So kazi ya muda ni kudhihirisha vitu, sio kubadilisha. Ukisema oh, Mungu atafanyaka na unakaa, utakaa sana. Tena utakaa sana. So baraka yote iko hapa, mtu iko hapa, mais il y a un travail. Na hiyo kazi ni nini? Biblia inasema kwa mtu yoyote anayeomba bila kuamini asiwazie anaweza pata kitu chochote kutoka kwa Mungu. Ile ni principe yenye Mungu aliweka iko. Kama unaomba bila kuamini, usiwazie utapata chochote. Na imani ndo kilalo yenye vitu ya kiroho inatambuka na inakufikia. Without faith utaomba na vitu vitabaki hapa. Maisha yako ya kimwili itakuwa mabaya, lakini kiroho uko sawa. Bila imani, imani ndio iko hapa. Hii ndio kilalo. Ni trajet kubwa sana. Ndio maana Biblia inasema mwili haiwezi kurithi ufalme wa mbingu. Juu ya nini? Hii mwili haitaishi huko. Hii hewa ya huko haiwezi, hii mwili haiwezi kusupporte. Inabidi mwili ubadilike. So kuko ekaa kubwa sana, kuko kitarifa kikubwa sana juu zitoke hapo zifike kumwili. Lakini Mungu akaweka kilalo ni nini? Imani. Imani ndio hiyo trela yako, trela inatembea ikufikia hapa. Ndio Mungu anasema bila imani usitarajie kupata kitu. Jua nini? Kilalo hakiko. Kilalo hakiko. Hapa kuko wazi. Itapitia wapi? C'est la foi qui te permet de ramener les réalités spirituelles dans ta vie physique. La foi. Imani. Yesu anamwambia Martha, si nilikwambia ukiamini utaona utukufu wa Bwana? Ne t'ai pas dit si tu crois tu verras la gloire de Dieu. Mais ukipoteza imani, utukufu wa Mungu haidhihiriki. Imani haifanyi miujiza. Hapana. Imani haina ndio inafanyaka miujiza. Imani ni kilalo yenye miujiza yako inatembelea inafika. Yenye inafanya miujiza ni nguvu ya Roho Mtakatifu. So imani tuseme iko kama ni kamba ya stima. Unaweza kuwa na frigo hapa, congélateur. Stima ndio iko hapa. Hii stima ndio iko na nguvu ya kuwasha hiyo frigo. Lakini kama hutaibranche hiyo frigo haiwezi waka. Inabidi hiyo kamba ikuje ingie hapa. Hiyo kamba ndio imani yenye hii moto inapita hadi huko.
Haleluya.
So leo inua imani yako. Kama shetani alikudeplace mahali Kuna michezo uko nacheza, unamkanga mnyumba yako unakuta kuna nguo yako fulani inapotea bila hujui, uliacha kukamba unakuta imepotea. Kuna masenge inaishapotea mnyumba yako tu andezoa. Shetani yuko na play magame vile anataka. Leo ni siku ya kujirejesha. Unaamuka unakuta usha kuchanja mundoto na unaamuka unaona damu. Nani yule alikuchanja? Ni nani alikuchanja? Wewe ndio unataka tunakufukuza kila siku. Unafukuza, unaenda kwenye ufikanji. Say today. Kama uko naomba, amsha imani yako. Na kila mtu wote shetani alimuleta karibu ya maisha yako juu ya kukuletea distraction, Mungu amtoe leo. Shetani anaweza leta mtu karibu yako juu ya kukufanya uitike maisha yenye uko naishi. Na ni agent wa shetani. Ah, wewe kwani unatafuta vitu za mingi? Shughulike na hii. Mimi sikuitiwa kuishi maisha. Mimi niko na taji ya ufalme di. Ule mtu Mungu amtoe leo, amudisconnect. Wowote Mungu akumuleta amtoe. Tusimame tuombe. Le rabashata.
Toa muda,
Resoko pareke bashandalafa.
muda wa maombi, muda wa kumuita Bwana.
Masopra de vaise la hante ke lenote. Barele vahina la hasere de plante ke ba.
Ni muda ambaye tunataka kuingia katika mapambano za kiroho.
Tremble de vide contre ile bash.
Ni muda ambaye tunataka kuingia katika.